Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa John Danielson Pallangyo atafuatiwa na Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya nishati ambayo ndio hasa inayotupeleka kwenye maendeleo nchi hii. Pamoja na shukrani hizo, nichukue nafasi hii pia kuungana na wenzangu kukuombea uso wa Mungu ambatane nawe kwenye safari ambayo unaiendea. Tunaamini kabisa kwamba unaweza, kwa namna ambayo unaendesha hili bunge kwa umahiri mkubwa, huko unakokwenda ni sahihi kabisa. Tunakuombea Mungu sana. Nianze kupongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatufanyia kazi wa Tanzania, pamoja na fedha nyingi sana ambazo ameweza kupeleka majimboni, mabilioni kwa mabilioni, lakini pia ameendelea kutekeleza miradi mkakati mikubwa, na mfano mzuri kabisa ni hili bwawa la Nyerere ambalo linaweza kuja kutuongezea umeme mwingi sana kwenye gridi ya taifa, megawati 2115. Kazi inayofanyika ni nzuri na sasa hivi kazi imefikia asilimia 86.89. Kwa kweli tunamshukuru na kumpongeza, lakini kipekee nimpongeze Waziri January Makamba na naibu wake Steven Byabato, lakini pia Katibu Mkuu Injinia Mramba na naibu wake Bwana Butuka na watendaji wote pale wizarani. Kazi ni nzuri inaonekana. Waliobahatika kufika kwenye mabanda ya maonyesho ya nishati, wiki ya nishati, wanaweza kukubaliana na mimi kwamba kwa kweli wizara inafanya kazi vizuri na mmejipanga vizuri. Takachoweza kusema ni kwamba muendelee hivyo hivyo, ari hiyo hiyo, nguvu hiyo hiyo, msirudi nyuma, kwa sababu hii kazi ya kusambaza nishati kwa Watanzania ndio maendeleo yenyewe. Mheshimiwa Spika, pamoja na sifa hizo na pongezi hizo kwa wizara, nizungumzie kidogo kuhusu REA. REA tunashukuru kwamba wanafanya kazi vizuri, lakini kuna mapungufu. Wabunge wamesema bado vijiji vingi havijapata umeme, vitongoji ndivyo vingi zaidi, lakini pia hata kule kwangu kule Arumeru Mashariki hali sio shwari sana. Kuna kata ambazo bado kuna vijiji ambavyo havijapata umeme na vitongoji, kata za Uwiro, kata za Maruvango, kata za King'ori, Majengo. Kuna vijiji na vitongoji ambavyo havijapata umeme wa REA. Na niseme kwamba tatizo kubwa sana ni kwamba hawa wakandarasi ambao wanapewa hii kazi wanavyokuja majimboni wanakwenda moja kwa moja site bila kuwasiliana na mamlaka. Wanapaswa wakifika waripoti kwa DC, waripoti halmashauri, lakini pia na ofisi ya mbunge, kwa sababu mbunge ndiye anafuatilia hizi fedha. Wanapokuja alafu wanakwenda moja kwa moja site, kunakuwa kuna maswali mengi kwamba kazi inaendeleaje, lakini kama wakipitia kwenye hizi ofisi tulizosema, tukakaa chini wakatueleza mpango kazi, inakuwa ni rahisi kuwafuatilia na kujua kwamba kazi inaendeleaje. Swala la kule Korogwe ambalo limezungumzwa na mwenyekiti wa kamati ya nishati ni mfano halisi kwamba kuna mapungufu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, liangalie hilo. Lakini pia niseme kwamba bei ya kuunganisha umeme bado haijakuwa clear. Nadhani wakati umefika serikali iwe wazi iseme sasa kwamba utaratibu uko hivi, shilingi 27,000 zitatumika maeneo fulani na kulipia nguzo itakuwa maeneo fulani, ili tuache kuulizwa maswali ambayo tunakutana nayo kwa wananchi na hatimaye na sisi tuwe na amani.
Mheshimiwa Spika, nilisema kwamba kazi ni nzuri inayofanyika na wabunge wote wamepongeza, na niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, endeleeni kufanya kazi vizuri, msimamie hapo hapo, Watanzania wanaona na wanawaelewa. Baada ya machache, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Naunga mkono hoja.
Asante sana.